Niko na challenge ya Kiswahili. Yangu ni ile ya Mama Jerry ya kuomba maji. So sijui nitafanya aje, lakini nitajaribu as much as possible. Nitaongea Kiswahili, Kiingereza, Kikuyu, hizo ndio nazajua, lakini sitaongea Kikuyu sana kwa sababu ya wale hawaelewi Kikuyu. Lakini I'll make sure everybody understands what I'm talking about. Naitwa Lydia Ngwiri, nimeokoka asubuhi hii. Bwana alinionea huruma wakati nilikuwa najiambia mimi ni mzuri, na akanikumbusha every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. He is Lord, He is Lord. He has risen from the dead and he is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Mimi ni wa PCEA kutoka kuzaliwa na kuolewa. Kwa hivyo najua protocol za PCEA. Nashiriki PCEA Ongata Rongai. I'm in charge of counseling department, and therefore I want to recognize your reverend, who is our member, and the wife. Here, hapa wamekuja kazi. They belong to Rongai. So I know them because the reverend was a time was also reverend in our church, so nawajua vizuri sana. Najua wengine hapa, najua Rusi, nimekuwa na pahali. Rusi is my cousin, where I'm married, first cousin to my husband, so she is my cousin, isn't it? Najua Virginia Magondu was my classmate. Yeah, 1981 and 1982. Wale walizaliwa hizo enzi wanajua iwe ilikuwa A level. Na tukapita na tukaenda university. And we praise God for that. Alikuwa anatushida. Tulikuwa tunamuogopa. Alikuwa anatushida kabisa, lakini tulipita sisi wote. There's also my student. I don't know whether she has come for the second service. She's Ann Mukirai. Mukira. Yeah. She was my student. Imagine. I taught her. She's called Ann who now? Kanyi, Ann Kanyi. I used to call her Mukirai. Ann Kanyi was my student in 1987. Yes, I've taught for many years. I'm niko senior citizen. Senior citizen ni wale wamefikisha miaka 60. Na niko hapo sasa. I'm retiring in a few months to come, 2 months to come. Sasa niliambiwa hii ni service ya widows and widowers. I'm not a stranger in this church. Nimekuja hapa wakati wa singles. Singles waliniita, nikakuja nikahubiri. Sasa nimeitwa widows and widowers. I'm not single and I'm not a widow. Why they chose me ni Mungu anajua. But I'm a counselor by profession. Mimi ni mtu wa kushauri watu na mimi ni mwalimu wa high school. Kwa hivyo hizi ni mambo tuna deal nazo again and again. Lakini sitaki kuconcentrate on widows and widowers only, and I appreciate the widower who came to sing. At least there was one. Hiyo service ingine hakukuwa, tumpigie makofi. There is a widower who came. Nakwambia it is not easy. Si rahisi kwa mwanaume kujitoa kwa kikundi na imejaa kina nani? Wanawake, na yeye peke yake. Most of them don't come. They don't even bother. Of course wengine wanaoa. So wengine wana move kanisa, wana move kwengine. So that's why we don't have many. And of course the population of women is higher than men in this country and all over the world. Reasons, there are many reasons. Men also die earlier than women. Reverend agree na mimi, lakini statistics are there. Men die earlier than women. The population of the elderly, it has more women than men. Reasons, we know them. And Aya, anapatiwa retirement, anaenda anaoa mwingine. Naona hiyo kapesa ya retirement, anaoa mwingine. Sasa anaoa mtu wa 25 na yeye ako 65. Watapelekana kweli? Within no time pesa imefanya nini? Imeisha. Kasichana kanamwambia nini? Rudi kwa bibi yako, si ni ukweli? Anarudi kwa bibi shigo, naye anapata yule bibi ambaye nĩekire atĩa? Nĩakinyire. Mzee hata akipatiwa chakula kwanza anaambiwa aende akalete kuni ama akatafute maji, ama ikiwa hataambiwa hivyo anapatiwa chakula na anaitwa karianime. Kula wewe, ule kula ile ililimwa na wengi, utakula hiyo chakula, si utakufa? That is one of the reasons. Hiyo ni reason moja, only one. Leo kwa sababu ni siku ya widows and widowers, sitaki kuacha wale wengine nyuma. So that is why I'm talking about coping with challenging situations. Coping with challenging situations because we have very many challenges. Bible verse zile tumesoma mbili, moja inaongea kuhusu dhiki. Dhiki ambayo inaleta saburi, nayo inaleta udhibiti, nayo udhibiti inaleta tumaini. In English, there is suffering that brings about perseverance, which brings about endurance, sorry, character, and character brings endurance, and finally, hope. And that hope does not disappoint us. So I'm coming with a message of hope for anyone, kila mtu. Kwa sababu all of us, na ndio tunaambiwa rejoice in the Lord always. Furahieni katika Bwana. Na tena naseme furahieni, kwa sababu shida na dhiki na nini zote ni part and parcel of us, true of us. Kuna mtu hapa ambaye hana challenge? Ndio tunaambiwa dhiki lazima, isn't it? Shida lazima, kwa sababu hiyo ni part and parcel of life. And I'm talking about anxiety because of problems, which brings about stress and finally brings depression. So tunaanzia na kusikia wasiwasi, kitu ambayo sijatulia. Unaona ile kama maĩ me irũtũ-inĩ. Yeah? Wale mam can maĩ me irũtũ-inĩ. And I know very many people don't know iroto ni nini. Mnajua ndũma? Ile leaf ya ndũma inaitwa iroto. Hiyo leaf ndio ndũma itoke chini inaitwa iroto. Ukiweka maji hapo haitulii, inakaa hivi. Mimi sijui kama tutarudi village ama nini, kwa sababu tunapoteza mambo nyingi sana. The other day nilikuwa nafundisha wanafunzi na tunasema the railway builders were invested with jiggers. Wakaniuliza jiggers ni nini? They have no idea jiggers. Na ni vizuri kwa sababu haturudi huko, lakini kuna vitu zingine sana hawajui. So challenges part and parcel of life, na zikikuja lazima tuwe na mafikiria, tunafikiria, tuna kieha, tuna maundu macio mothe. I'm talking about stress, anxiety and depression. Depression sasa ni wewe ni mgonjwa. Imeanzia na anxiety, alafu imekuja stress. Hakuna mtu ambaye hajui stress. Stress nimekuwa jina ya Kikuyu, ya Kiingereza na ya Kiswahili. Isn't it? Si ni ukweli? Imekuwa kila kitu. Kila mtu anasema na niko na stress. Hii kitu itaniletea stress. Whether we will know, but I'm not going to talk about stress so much. Kwa nini tuko na hiyo stress which is bringing depression? Depression ni sasa tumekuwa wagonjwa. We have either mental illness or we have psychological disturbance. Mental illness umekuwa mwenda wazimu. Psychological disturbance uko You are not sick mentally kabisa, lakini uko unagonga mlango, unaambia mental sickness ka we kuja. That is what you are telling mental sickness. So we do that because of what the things that we are facing. And what are the things that we are facing? There's a lot of hardship in this country. True or false? Kesho tunapeleka watoto shule, wale wako na watoto wanapeleka shule, mimi si mmoja wao. Lakini wale watoto wanapeleka watoto shule, tuko na stress ama tuko sawa sisi? Tuko sawa sisi ama tuko na stress? Watabeba kila kitu, tutaachwa tukikula ugali na chumvi. Wamebeba kila kitu, na ile fees ya last term hatukumaliza. True or false? Hiyo ni stress, isn't it? Aya, those who are approaching retirement and they are not ready for it, inaletaga stress. I know somebody now alipatiwa barua ya kusema you are going to retire June next year. He is already in depression kabisa, amekuwa mwenda wazimu, na si depression ile ya ka depression, mental illness. Ameanza kujiongelesha, amefika hapo kupatiwa tu barua and he's going to be 60 next year. Huku unajua utaretire ama unafikiria utakuwa ukifanya kazi forever? Hiyo ni a major source of stress. Aya, corona ikakuja ikatuacha wapi? Hatuna job, true or false? Mshahara ikareduciwa tena, tukaambiwa tuende nyumbani. Aya, biashara zikaanguka, true or false? Alafu drought ikakuja ikafuatilia, kila kitu ikaenda chini, hakuna chakula, unga ndio hiyo imeenda juu, naona Raila anapata watu wa kumfuata, so kila kitu iko juu. Tuko hapo with a lot of hardship. Ukisikia kuna tax inatolewa, yeah, unashindwa nitaachwa na nini, na mortgage ndio hiyo, loan ndio hiyo, uko na cooperative bank, uko na ya Barclays, uko sijui ya Mwalimu Cooperative, sijui which other sacco, uko na loan zote, kamshahara kamebaki 10 shillings. Hata serikali sijui itatoa pesa wapi, lakini unajua inakatiwa pale kwa kikigi. Si ni ukweli? Sinakatiwa kwa kikigi. Those are challenging situations in this world, isn't it? Very challenging situations. And unfortunately, during Corona period, we also had a lot of deaths, isn't it? And now the deaths have not gone anywhere. They are still with us. So I want to concentrate on loss. In other words, loss as in terms of death, in terms of everything else. So we experience loss when we lose a person or something. Tumepoteza mtu, hiyo ni loss. Tumepoteza kitu, hiyo ni loss. Na tunaonaga kama ni mtu tu. But there are two types of loss. We have a physical one and we have a symbolic one. A physical one ni kile kitu tunaguza. Mtu amekufa, hiyo ni physical. Yeah? Aya, object imepotea, hiyo ni physical. Gari imechukuliwa na ilikuwa ya loan, imechukuliwa, hiyo ni physical. Nyumba imechomeka ama mortgage imechukua nyumba. Does it happen? Isn't it? Yeah, mortgage imechukua, that is physical. A valued object or even simu. Umewahi poteza simu? Ulisikia aje? Yeah. Confused, totally confused. Mpaka unashindwa. There was a time nilikuwa naenda hii shule iko hapa karibu na ni some time back, tulikuwa tunaenda pahali na a group of ladies, na huko hatuendagi na gari, kila mtu tunaenda hivyo bila gari, ndio usirudi, usitoke, tunakaa for 2 days, usitoke, it's a retreat for ladies. So walikuwa naenda, mimi nilikuwa nakuja nafundisha parents hapa alafu niende. So nikakuja na matatu, iliibiwa kwa matatu. Nilipofika kwa shule nikatoa simu ndio nipige yule alikuwa ameniita. Sina simu. I got confused. Alafu nikajiambia sasa hapa nikiwa confused and I'm the main speaker, na nilikuwa na 2 hours of talk and I'm the main speaker, nitafanya nini? So nikaweka kando. Najua ile unatoa kwa akili, sasa hiyo weka kando. Nikimaliza ndio nilikumbuka, haya, sina simu.
That is when now loss came in. It is very disturbing, isn't it? Very, very disturbing. Lakini kuna ingine inaitwa even retirement, symbolic, psychological in nature, kama losing your hair. Wanawake, losing your hair, sijui ulikwenda kuchomwa nini, nywele yote ikafanya nini, ikapotea, ikaanguka yote. Ama you are a cancer patient and you lose your hair because of chemotherapy. Does it happen? And it really disturbs that person, yeah? Breast cancer, your breast is, I'm a cancer, I deal with such. Na unasikia mama anashindwa mpaka kutoka kwa nyumba kwa sababu alitolewa na amepona, hana shida anymore, lakini kutoka kwa nyumba kwa sababu hana breast moja. You know, it's part of you. It is part of you. Ama losing your eye, or it is still loss. Retirement is loss, especially if you are not prepared psychologically. Imagine una retire na ulikuwa unaitwa chairman. Sasa utaitwa nani? Huna jina, ulikuwa unaitwa banker. Sasa uko na jina. Ulikuwa unasema I work with Kenya Airways. Sasa utasema unafanya kazi na wapi? Inakuwa shida. Ulikuwa na influence. Watu wakitafuta form 1 walikuwa wanapiga hodi kwako. Simu inalia all the time. Sasa unaenda retirement. Hakuna mtu anakupigia simu. You have no influence anymore. Status imeenda. Umenielewa? I'm not the chairman any ama secretary, whoever, hata ile ulikuwa unaitwa yote hakuna. Ulikuwa unaitwa MP, sasa si MP anymore. Watu wanakuita tu mheshimiwa for the sake, lakini you are not there. Inakuwa hiyo ni loss, na inaweza kukupatia a lot of problems, especially status. Mchungaji anaitwa mchungaji, sasa tutamuita retired mchungaji next year. Anasema next year tutamuita retired mchungaji. Lakini unajua kazi ya mchungaji haiendagi, haiishi. Unajua kazi ya mchungaji haiishi kwa sababu ameendelea kuombea watu na bado anaitwa kupreach. Si ni ukweli? Ni kama ya counselor. Unajua yetu haiishi. Haiishi as long as they are human beings. Yetu sasa mimi nikiretire June naenda counseling full blast. Haiishi kwa sababu shida labda zinafanya nini? Zinaendelea, haziishi, shida haiishi, haziishi. So those are kinds of losses. Na you go through the same. Ukipoteza ring, ukipoteza something you value, unaenda the same kama yule mtu amepoteza mtu. It is the same. So how does it manifest itself? Unakuwa na sadness, keha. Unakuwa na anger, marakara. Unajua uko umekasirika all the time, yeah? Kasirika, unakasirikia bwana yako alikufa kwa nini? Kuna mama mwingine aliniambia, mimi nakasirika kwa sababu huyu jamaa alikufa kwa sababu ya pombe. So alianguka na gari akiwa mlevi na akakufa hapo. So alikuwa amemkasirikia sana. Nilikuwa namwambia aache pombe na hakuacha. Sasa angalia, sasa amekufa. Sasa unakasirikia mtu amekufa. Lakini that is normal. Tuko pamoja? It is normal. It is normal. Guilt ile ya blaming yourself, eh? Nĩ niĩ ndagete kuona nĩkĩ. Ukipigiwa simu saa hii uambie mama yako ni mgonjwa na uambie wacheni nikuje, na uchukue gari ukimbie kwenyu, kabla ufike unaambiwa amefanya nini? Amekufa. Unaanza kujua kwa nini sikuwa nimeenda jana. Nani alikuambia ungeenda jana angekufa leo? Hata ungeenda bado amefanya nini? You start feeling guilty. Ama mtu amecommit suicide na mnakaa na yeye, especially husband. Husband amecommit suicide. Wanawake, they take time to commit suicide, by the way. Kwa sababu mwanamke hiyo uchungu, before they take that decision wanaenda hivi. Lakini mwanaume akidecide, whew. So men commit suicide more than Women. Women take some time before they commit suicide. Lakini heri mwanamke amekubali kucommit suicide, hakufi peke yake, anakufa na kila mtu. Anakuwa amekasirika sana. Si mnaona mwanamke anachukua watoto anaweka kwa maji ama anaweka kwa pit. Siwaachi, na wewe hata wewe sikuachi. So they do that. Mwanamke akikasirika beyond there, amekuwa mental, it's very bad. So guilt, never feel guilty that somebody has died. Ati shosho alikuwa ameniambia nimpelekee blanketi, sikuwa nimeleta blanketi na sasa amekufa. So enda upeleke blanketi kwa kaburi yake, umwambie shosho blanketi ndio hii, alafu ende ujifunike blanketi. Kwa sababu hawezi akajifunika blanketi. Are you getting my point? Those are the things that are disturbing human beings. Ati sikupeleka sukari, wakikuja for counseling namwambia next time kuja na hiyo sukari. Hiyo hukupelekea shosho niletee, kuja nayo. Anakuja na sukari. Namwambia sasa wekelea hapa, imagine this is grave ya shosho ama huyu ni shosho, mpatie sukari. Anampatia. Utamwambia aje nimekuletea ile sukari ulikuwa umeniitisha? Angesema aje, ni thengio muno mwana wakwa, nimeshukuru sana mtoto wangu umeniletea sukari. Aya, are you satisfied now? Sasa utaenda kukunywa sukari ama niende nayo? The reality is shosho hawezi akakunywa sukari amekufa, isn't it? Sasa ni nini ya kusumbua 10 years after? Enda peleka sukari, mwambie nimekupatia sukari, na kwa roho yako na Mungu anajua umepatiana sukari. Enda. Lakini tunasumbuliwa, lakini sini my people perish because of lack of knowledge. Anxiety, loneliness, hii ya kusikia uko upweke, uko peke yako kwa sababu bwana ameenda ama mtoto ameenda ama nani ameenda. And if kuwa kuna death, death inasumbua watu sana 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 sana. Death ya kwanza ile inasumbua mtu sana ni ya mtoto. Kufiwa na mtoto wako, hiyo inakuanga very bad, followed by spouse. Are you getting my point? Followed by spouse inakuanga baya sana, followed na mzazi. Kupoteza mzazi inakuanga very very difficult. Now unfortunately, mzazi akikufa na ameacha watoto wadogo, tunaangalia nani? Mama ama baba. By the way, let me say, tunaangalia mama kwa sababu hakuna mtu anaangalia baba. Tunaenda tunamwambia pole tukiwa mbali, true or false? Kwa mũndũrũme nyina wa ũrĩa ũngĩ, kuna mwanaume mama ya mwingine. We don't know how to embrace one another. Tunaambiana imani nĩ kũrekĩkire ũguo, tuthiĩ na mbere. I've watched, I'm very observant. Na nimeangalia kwanza, kuna mazishi nilienda ya somebody alikuwa amepoteza bibi yake. Mzee amesimama kwa kanisa ya PCEA hapa mbele peke yake. Wale watu wako next to him ni watoto wake. Hao ndio wako next, watoto wake. Remember, watoto wake wako na shida kama yeye. Si ni ukweli? Amesimama mzee analia akiwa amejificha na hakuna mtu anamkaribia. I felt it. So, hakuna mwanaume hata mmoja anaweza amwambia tafadhali, sawa, endelea kulia, but you just give that hand. Are we together? Lakini hakuna mtu anamkaribia. Immediately after that, he got a stroke. Now he is bedridden. Kwa sababu hakuna mtu anamkaribia kumwambia, tunamwambia pole tukiwa, lakini mama tunafanya aje? Sisi wote tuko hapo, isn't it? Ameshikwa hapa na mwingine mwingine hapa, lakini ile ubaya tunafanya ni kumwambia asilie. Mnamwambia asilie afanye nini ingine? Anatakana kufanya nini ingine? Acheke.
Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Saa hiyo ni ya kufanya nini? Ni ya kulia akiwa amezingirwa na wale wengine. So unaona kwa nini sasa huyu mzee atakufa haraka? Sasa amefiwa, lakini ndio anatafuta bibi immediately, thinking he is going to replace. You cannot replace a human being. Ukioa na hakuna, there is nothing wrong with kuoa. Are we together? Lakini ukioa as a widower, don't expect to receive the same. Are we together? And don't compare your new wife with the old one. Those are the things that I get in counseling. Ati hako kasichana, sasa ulioa kasichana kwa nini in the first place? Hako kasichana kana shidanga kama mwingine nilikuwa na yeye 70 year old. Ameoa, immediately after bibi amekufa. Ananiambia hako kasichana kana shidaga kwa simu. Una expect nini ingine? The girl is 35, you are 70. What else? Unafikiria ati atakuja hapo, ati hata saa 4 ikifika, mi natokanga pale, he's a very rich man, natokanga pale nilikuwa nakuja kukunywa chai ya saa 4. Napata msichana amewekelea chai na mkate, diabetic person. Saa 4 amewekewa nini? Chai na mkate. Si mama ameenda, alienda kazi. Jioni anampigia simu, uko wapi? Niko hapa karibu, kuja na maziwa. Mzee hajawahi nunua maziwa maisha mwake. Sasa kasichana kanamwambia nunua maziwa. Anasema na miss Mama Jerry. I wish Mama Jerry was is no, utaachana na Mama Jerry kwa kichwa sasa. Take some time and select properly. Take some and select. If possible, mtu ako karibu miaka na wewe. Ako karibu. Ukisema hui na yeye anasema hui. Si ni ukweli, si ni ukweli Reverend? Unajua when you grow together, sasa Reverend akisema hui na bibi yake anasema eh. Kwa hiyo kila mtu ako na huyo anaumwa na hii mguu na huyu mwingine anaumwa na hii mguu ingine. Sasa wewe unaumwa na miguu yote miwili na kasichana kako. Ulikuwa unaoa nurse. Be careful wanaume. Na sisemi tusioe, tuoe if it is if what you want, yeah? Isn't it? Ni vile unataka. So we also got to disbelief, atukubali, preoccupation, thoughts, sense of presence, hallucinations. I don't want to talk about those ones so much. Sleep disturbance, appetite disturbance, dreams, avoiding reminders of the dead. That is why I want to talk about. Avoiding reminders of the dead. Mama alikuwa amenunua nguo, and I dealt with such a case ya kuvalisha mtoto, si yako pregnant na anagojea mtoto, si tunajitayarisha na tunanunua kila kitu, alafu amekuwa na stillbirth, mtoto hakufika kuzaliwa na umenunua kila kitu. So hizi nguo utafanya nini nazo? Anaziweka pahali, anazitupa, hataki kuziona, anakaa na uchungu. Lakini akiziweka hapo anaziona, anamwambia wewe haukuwa wangu. Mungu amefanya nini? Alikupenda kuliko mimi, wewe haukuwa wangu. Saa hiyo anasikia uchungu, anasikia uchungu kabisa. Lazima tusikie uchungu mpaka iishe. The minute we avoid reminders of the dead, we are avoiding pain. Na the minute you avoid pain, utakuwa na uchungu for many, many years. Kuna mtoto na deal na yeye alipoteza mama yake wakati wa corona 2021. He's in form 2 now. Ananiambia where anakaa kwa auntie yake, picha ya mama iko hapa, anapitianga akiangalia hivi. Asione, avoiding reminders of, inatakikana kuwa hapo. Anniversary, tunasema tunataka kufanya anniversary, yule ambaye bado anakataa anasema hapa hakuna anniversary, especially wanaume. Hapa hakuna, mnaturudisha wapi?
Hata wanawake wanakataa. Anniversary is very good for pain. Tunasikia hiyo uchungu tena, ndio ifanye nini? Iishe. Otherwise tukifunika hiyo uchungu, hakuna pahali tunaenda. Unajua you are stuck in life. Umesimama hapa, hakuna pahali unaenda, and so on and so forth. When somebody miscarry, please wacha tumsupport kama yule amefiwa na mtu mwingine. Tuko pamoja? Lakini sisi tunaenda tunamwambia, "Madam, you are still young, utapata mwingine." Wacha nikuambie, they will never forget you for putting them in a more pain than they. Kuna wakati mwingine tunaenda kufariji mtu, tunakaa chini, tunamuongelesha tu, hatusemi kitu, tunamwangalia tu. Tukimuuliza kitu, tunamuuliza, "What happened?" Ana narrate the story. Lakini kuna vitu zingine tunasema, anatuangalia tu hivi, anaona huyu ni mwenda wazimu. Anakuchukia kwa sababu ya ile ulisema wakati alikuwa na uchungu. So ni vizuri kwenda kufariji hawa watu, sawa sawa. Ni vizuri kwenda kufariji hawa watu. So we go through stages of grief. We start with denial. Of course, kila mtu anasema it has not happened. Kuna mtoto niliambia, hiyo ndio kazi nafanyaga shule. Kuna mtoto niliambia, unfortunately, nakuambia mama, baba yako amekufa. Akaniambia, "Madam, baba yangu hawezi akakufa." Denial kabisa. Nikamuuliza, "I'm telling you, I'm giving you information." Akaniambia, "Baba yangu hawezi akakufa." Kijana mwingine akamwambia, "Hata mimi wakati niliambiwa baba yangu amekufa, nilisema baba yangu hajakufa, lakini nilikuja kukubali baba yangu amekufa." Akamwambia, "Ni baba yako alikufa, si yangu." So nikaambia relatives, kwa sababu alikataa kabisa na akasema baba yake hajakufa. Nikamwambia mpitie mochari aone mwili ndio akubali baba yake amekufa. Wakati wakiwa kwa njia, walikuwa wanaenda all the way to Nyeri. Wakiwa kwa njia, mmoja akanipigia simu akaniambia kijana analia kwa gari. Nikamwambia mu encourage kulia, mu encourage kabisa, wacha alie kabisa na mpitie mochari. So walipopitia mochari ndio alisema sasa nimekubali baba yangu amekufa. So we go into denial. Na kuna mtu anaweza kaa hapo for 10 years. Ni ndio na kesi ya mama mwingine, husband yake alikuwa amekufa. Nikamuuliza nguo zake ziko wapi, akaniambia ziko kwa wardrobe. After 4 years nikamuuliza zinafanya nini kwa wardrobe, na ile siku atakuja nitamwambia zilienda wapi. After 4 years bado unagojea anakuja. Hata tukiachwa na hizo reminders, kuna zingine tunapatiana after some time, isn't it? Tunaachwa kidogo alafu tunafanya nini? Tunapatiana. Now the other one, kutoka kwa denial, tukikubali tunaenda kwa kukasirika. Tuko so annoyed with them, annoyed with everyone, annoyed with huyo mtu ambaye alicause death. Unajua kuna mtu, there is always somebody to blame. Daktari hakufanya kazi yake vizuri, huyu ndiye to blame. Sijui nani hakufanya, sijui nani hakukimbia, sijui nani hakufanya. We get so angry, or even with them, especially if they committed suicide, we are so angry with them. Tunakasirika, tunatoka hapo, tunaenda bargaining. We start bargaining. Sasa hapo ndio tunarudi kwa Mungu. Tulikuwa tumepotea kwa Mungu kwa sababu tunauliza Mungu maswali na hajibu. Unamuuliza kwa nini? Why did you allow it? My niece, my nephew, after the father had died, alikuja kwangu, nikamwambia twende kanisa. Akaniambia nitakuja, lakini hakukuja. So my son akaniambia anakataa kukuja kwa sababu anasema Mungu alikuwa wapi baba yake akikufa. So huyu mtu sasa ni kutoka, anatoka kwa nani? Kwa kanisa. And we do that most of the time. Tumeuliza Mungu maswali, maswali, maswali. Mungu hajibu hizo maswali. Finally, we come to accept, aya, it was God's will. It has happened. Now we start bargaining with God. Si uniondolee hii kikombe kama ile ya Yesu. Ukiniruhusu Ukiniondolea hii, ukinipatia, ukiniondolea mafikira na so and so on, Mungu nitakushukuru for forever. Now you are bargaining. Now you are coming to accept. You are bargaining with God. And of course, God answers our prayers, isn't it? He gives us a hope that endures, yeah? Yes. God answers our prayers. Sasa anakupatia hiyo nafasi ya kutulia na waiting for his reaction now. Unfortunately, with grief, kutoka hapo, because now we are facing reality. So we go into depression. I faced reality. Now I'm a widow. Now I am a widower. Now I am an orphan. Now I don't have, sina mtoto. Sasa sina bwana kwa sababu amekuacha. Unajua hata kuachwa ni another loss. Yeah? Singles. Kuachwa is another loss. There is a girl I was dealing with last year. Akalifanya sex na kijana kako national school form 2 at that particular time. Kijana sijui naye ako national school form 3. Wamekutana, wanaziitaga funky, wamekutana, wamekuwa marafiki. Wakati wa corona wameambiana tukutane, si wako na simu, wakakutana the next town, waka have sex. Kasichana kakuwa pregnant. Aliporealize ako pregnant, akapigia yule jamaa simu akamwambia, "You know what, I am pregnant." Jamaa akamwambia, "I've never seen your face, sikujui na sijawahi kuona," na akamblock. Full stop. Alipoletwa for counseling nikamuuliza anaitwa nani? Anaitwa Johnny, na jina hiyo ingine sijui. Kwao ni wapi? Sijui. Those are our children. Sasa msichana alikuwa ameletwa because of practicing lesbianism. So nikamuuliza, "Is it true you are practicing lesbianism?" Akaniambia ni ukweli. Why? I hate men. I hate men. So nikamuuliza, "Which men? Who is the first one?" Akaniambia, "Number one, my boyfriend." Si amemkataa na amemwacha na mtoto. So that is 2 years after. Na man wa pili, my father. Alifanya nini? Alitufukuza na mum kwa sababu I'm pregnant. Sasa bibi yako alipeleka mtoto wako aka have sex ndio akuwe pregnant. Unafukuza bibi kwa nini? Ambea. So she hates, and now man number three is my child, who is a man who looks like the man who gave birth to him. Are you seeing why children are going to lesbianism? They are being pushed. If that girl was accepted by the father and the mother, would she have gone to that level? No, but we don't. So, what tasks do we have? We have to accept the reality of loss. That is task number one. Whether it is divorce, separation, whether it is kukufa nini, we have to accept the reality. Huyu mtu amekufa. Hii marriage imekufa. Imekufa. Then go through the pain. Lakini tusiende through the pain by avoiding painful thoughts. Ikikuja, allow them to flow. Ndio ziishe. Then don't avoid reminders of the dead. Shika hiyo picha, ongea na picha, mwambie kwa heri, mwambie vile unamiss, unasikia uchungu, lakini uchungu itaenda ikiisha. We don't go into alcoholism. Usianze kukunywa pombe na kutumia madawa, itakuharibu, utaisha. And once you accept, you move on. Those are tasks. Then focus on what you can change. There are so many things that you can change. Focus on that. What you cannot change, forget about it. Just looking for coping mechanisms. Siwezi change hii, siwezi change the fact mtoto wangu amekufa. Tuko pamoja? Hiyo haiwezi change. Lakini can I live with that? Natafuta njia za kuishi bila yeye, bila yeye. Bwana yangu alikufa, bibi yangu alikufa, yes, amekufa. Natafuta njia za kuishi bila yeye. Ikiwa ni kuhama, nahama hiyo nyumba kwa sababu nimelose job. Nilikuwa nakaa nyumba ya 25,000, sasa niende ya 5,000. Kwa sababu sasa I have to accept reality. Unaona? And I cannot change, yeah? You cannot focus on what you can change. Please, you cannot change a human being. You cannot change a human being. But you can change yourself.
Usigojee bibi yako achange ama ugojee bwana yako achange. Wewe ndio utachange, lakini si wao. They only change because they want to change. Tuko pamoja, lakini you can't change them. Cognitive strategies focus on solving problems. Problem focus. Face problems and do something about them. Shida imekuja, to deal na shida. Tusiwache ku sweep over under the carpet. Active cognitive strategy, think about a situation in an effort to adjust effectively. Tulikuwa tunalipiwa nyumba na huyu mzee amekufa. Sasa nani atalipa? Si sasa tu adjust. Ikiwa ni kurudi, tunarudi village, turudi village, ama ni nini tutafanya, we adjust. Aya, active behavior strategy, take action to improve your problem situation. Like you can seek counseling. Counseling really helps. Nimeona watu wakisaidika. You seek counseling, unaenda kwa mtu ambaye anakuongeresha ndio uone niko hapa na naweza enda hapa kwingine. Seek social support. Social support, kanisa ni a very good social support. Do you belong to a district? Si kuna district kwa kanisa? Una attend district, wanakujua. Hao ndio watu wa kusupport ile siku utakuwa na shida, si watu wenyu. Kabla watu wenyu wakuje, si watu wa district wamekuja, wamekusupport, na kutoka hapo ndio wanakuwa hapo throughout, isn't it? Hiyo ni social support. District, Women Guild, Men Fellowship, sijui widow, singles, hizo vikundi za kanisa ya zinasaidia sana. Uko na watu wa surrounding you watakusaidia sana. Then accept responsibility. Mimi nilichangia aje hii problem? There is divorce or separation. Did I contribute? Ama naona tu yule mwingine ndiye mbaya. Self control, regulate your feelings and action. Wacha kutukana watu. Wacha kuwa umekasirika kila wakati, wakati ndio watu ndio wamekukosea all the time. Regulate your feelings. Usiende kwa shule na wewe ni mwalimu, unachapa watoto wote, unachapa mtoto mpaka umeumiza kwa sababu bwana yako alikuambia wewe ni stupid. Sasa mtoto anakujia wapi? Ama mzee ameenda shule kufundisha, anaenda anatukana watu kwa sababu aliulizwa na bibi. Wanaume wakiitwa utapanga laini. Unashindwa sasa huyu. Haya. So hiyo ni yenyu, hiyo si yetu, isn't it? Hiyo wacha nyumbani, kuja kwa kanisa. Tuko pamoja. We ni elder, we ni chairman or chairlady wa guild, unaongelesha watu vile unataka. Regulate your feelings, yeah? Kwa sababu mmekosana na Bwana, ukikuja kwa mkutano, there's a time mkutano ya guild, sio hiyo si Rongai, na sitawaambia ni wapi, na si Rongai. Mwanamke akauliza swali, chairlady. Chairlady, niko na swali, akauliza. Akaambiwa hiyo si swali ya kuuliza. Si tunauliza maswali. Sasa kumwambia mtu si swali ya kuuliza, hiyo ni kusema nini? Kwa sababu uko na shida. Have spiritual support to avoid fanaticism. Ile tunaenda kwa cult zote na waganga. Si tuko na spiritual support. We have elders and we have the reverend, isn't it? What else are you looking for? Miracles. Ile ya Shakahora. We are looking for what? That's why we are getting to cults, isn't it? Because we are looking for things that are not there. Look for peace, isn't it? Peace of mind that surpasses all understanding, isn't it? Na hiyo unatakana kujipeleka kwa Mungu peke yako, isn't it? Si gĩtambaya kĩa hekarũ gĩatũkire tukirwo enda straight, isn't it? Unataka huyo mwingine akuombee kwa nini? And you can pray for yourself. Ama mtumishi wa Mungu ambaye is ordained and they know what they are doing, isn't it? Lakini sio mtu amekuja na Biblia tu anasema tufanye hii, tufanye hii, tufanye hii, na sisi wote tunafuata. Ukienda kwa reverend atakuombea, na ukikubali that akikuombea uta break through, si uta break through, isn't it? Kwa nini tuko hapa na tuko unaona watu, lakini mwambia reverend wanaenda wanarudi.
Wanaenda tu wanaona hakuna kitu tunapata hapo, wanarudi if they will not have died. If not have died, because they are aya. Best medicine, humor. Engage in enjoyable situations. Cheka, wakati wa kucheka ni wa kucheka. Wakati wa kulia ni wa kulia. So humor is the best medicine. Be happy, joy. Ndio tumefurahieni na tena anasema furahieni. Just be happy. Umekuja kanisa, wengine wakipraise, una praise hivi. Ulikuja kufanya nini? This is where we come to be happy, isn't it? Ukirudi kwa nyumba, ukiingia tu hivi utaambiwa neno itakurudisha nyuma. Kuja furahia. Ikifika hapa unaambiwa nyuma, unasema mimi ni wa Mungu, hiyo sijasikia. Unaendelea na maisha. Situations that you cannot change. Because you cannot change that mother, isn't it? Who always sees mistakes. Si mnaona hiyo mama? Hakuna kitu ingine ni mistake. Ama yule mzee hakuna kitu ingine anaonaga kwa nyumba ni nini? Mistakes. Ino nyumba ndĩrahatwo. Ni kwa sababu ile githeri tulikuwa tunakula lunch, kaveve kamwe nĩgaitikire. Na yeye anaona ile hii hata last week niliiona na ni ya leo. Hata last week niliona. Mwambie Mungu hiyo mimi sijafanya nini? Sijasikia. Chukua kifagio, fagia, endelea na furahi. Endelea na mai. Lakini ukishinda ukijiambia sasa huyu tutamfanya aje, kila wakati ni kucomplain. You are going to get sick. Wachana na yeye, endelea na kucomplain na wewe uendelee na maisha. Hiyo ndio inaingilia hapa, because you cannot change a human being. You can't change a human being. You can only change yourself, and they can only change themselves. And exercise. Fanya exercise. Walk. Do dancing. Sasa unajua hapa ni pahali pa exercise. Praise team akisema tufanye hivi, tunafanya, isn't it? Akisema tufanye hivi, akisema turuke. Those 15 minutes tumefanya exercise, isn't it? Aya, kuna evening service tunakuja tunafanya hivyo tena, isn't it? And so on and so forth. And we trust God in everything. We trust God in everything. Na run kuomba. Kumwambia Mungu mahitaji yako. Does he answer prayers? Me, I know. Mi namwambianga Mungu, Mungu unasikianga maombi yangu. Na kweli Mungu anasikia maombi. All what you need is faith. Believe in what you are praying for because you are going to get it, isn't it? And that peace that it's beyond anybody's understanding is with you. Thank you so much and may God bless you.